Ah, vipi?
Nagonga muda mrefu kwenye hichi chumba lakini naona kimya. Vipi, unaishi hapa ndani?
Hey, naishi mlango ule.
Gonga muda mrefu, mpangaji wangu hapa afungui, si hayupo, si yupo, hata sielewi. Vipi, umemwona hapa au umemwona kwa muda gani?
Ah, bwana namjulia wapi huyu? Anatoka asubuhi anarudi jioni, anatoka asubuhi anarudi. Namjulia wapi babangu?
Hapa kumekucha. Huyu mpangaji wangu anasumbua sana, mdai kodi karibia miezi 4 na mpaka leo sijaona pesa.
Wewe miezi minne.
Miezi 4 na unaelekea watano sasa.
Funga watu kama hao. Watu kama hao wanarudisha nyuma maendeleo mwenye nyumba. Funga. Funga kabisa. Miezi minne. Shetani yule.
Ananichanganya sana. Sijui ana maana gani huyu kijana.
Shetani yule, funga jela yule.
Kijana wa mwana anasumbua sana, anasumbua.
Mwenye nyumba.
Ah, vipi kijana?
Safi bosi wangu.
Unanawiri nyumba yangu nafanya mng'are vijana.
Ah, kawaida bosi wangu.
Vipi lakini?
Ah, fresh Tunamshukuru Mungu.
Maendeleo. Ah, sema siku nyingi.
Siku nyingi ndugu yangu. Ah. Bwana bosi, mimi sina mambo mengi. Nilikuwa na ujumbe kwa kijana huyu mpangaji mwenzangu. Bosi, nakudai hela ya umeme. Usijikatarishe, nakudai hela ya umeme. Tutakuja tukate humu umeme, tutakuja tukatie umeme humu. Haya. Tutakuja tumkatie umeme humu.
Kwa hiyo huyu ndo
Chumba chake hicho.
kama kweli ukiona Musa hilo sasa.
Ehe, hapo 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 hapo.
Ina maana kumbe wewe
Baba mwenye nyumba, ni bora umekuja. Wewe, huyu ni msumbufu sana, unadaiwa bili ya maji. Mimi nimelipa bili ya maji. Mimi nimelipa bili ya maji. Jirani pale kakulipia bili ya umeme. Aisee, unadaiwa. Mwenye nyumba, naomba umalizane naye kabisa kabisa kabisa, unadaiwa. We ni msumbufu sana aisee. Malizana naye.
unamkonyeza nini? Kumbe huyu ndo mwenye chumba hiki, ndo mpangaji wa chumba hiki. Na namuuliza toka muda mrefu ananizungusha, anajifanya kama hamjui na somo husika. Ina maana unamkandia kwamba nimfue, kwamba nimfunge, ina maana kumbe mpangaji humu ni wewe. Asa wewe yani wewe sito kufunga, ila ndani humu unahama tena haraka iwezekanavyo.
Sasa si dalali sura.
Umndani una sitaki mazungumzo. Umndani unahama. Upendo usipende utahama. Sababu haiwezekani uniangalie akili unaona kama vile mtoto mdogo.
Sasa mchana huu kweli, mchana huu.
Ingekuwa asubuhi utahama, ingekuwa mchana utahama. Lazima uhame.
Sasa basi nisaidie kutoa vitu nje.
Mimi nisaidie kwa vipi? Mbona nivunje heshima kijana? Nitakuchukua makofi sasa hivi. Shut up. Mbona nitasahau wewe?
Basi hata nauli basi ya kubebea vitu.
Mimi nilikuleta hapa. Mimi nilikuleta hapa sababu nitadharau.
Lakini mwenye nyumba ifika hata usiku nitamaje usiku mchana.
Haijalishi ni asubuhi, narudia tena, haijalishi ni asubuhi, ni mchana, umndani utahama.
Mchana usiku.
Unahama.
Nitaha?
Unahama. Njoo tuwe vitu vyako ondoke, sikuhitaji humu ndani.
Basi nitolee nje na vikuta nje. Nivikute nje.